Bana, mambo vipi? Uko vizuri? Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, niko naye hapa Godlisten Muro. Utakwenda kusikia mengi na mazuri kweli kweli kutokea kwetu, lakini kubwa zaidi bwana, tunakwenda kugonga mlango wa wekundu wa Msimbazi Simba ili kujua kunani kwenye swala zima la usajili pale Simba bwana, na wao kama vile wamekwenda kufanya usajili wa mwisho. Chuma Neo Maema huenda akawa ndio mchezaji wa mwisho kusajiliwa ndani ya Simba. Sasa tunafanya tathmini ya sajili zote za Simba msimu huu bana. Simba ni balaa kweli kweli. Wakati kinashushwa chuma mchezaji anaitwa Nabi Kamara, Godlisten Muro, ulikuwa haupo.
Yes, sikuwepo studio.
Lakini kuna mtu nilimwambia, yes, nikamwambia bwana, huyu Nabi Kamara bonge moja la mchezaji, anacheza nafasi za ulinzi, lakini kule kwao wanamuita Messi.
Yes. Mm. Mm.
Yaani hebu vuta picha, yani
Yaani unakuta fullback ya kushoto alafu anaitwa Messi.
anaitwa Messi. Unanipata vizuri Muro?
Mwanangu, kuna namna unapoelekea Ahmed Ally yenyewe anaweza kutakiwa kujifunza kutoka kwako.
Wala sawa, Godlisten Muro, kwanza uko vizuri?
Mimi niko sawa Cisco. Namshukuru Mwenyezi Mungu, hatulalamiki, tuko sawa.
Ndio.
Lakini ni kama vile ligi hazijaisha vile.
Yeah.
Yaani purukushani la hii off season ni kama la moto kuliko hata ligi ikiwa imeanza.
Kabisa.
Kwa sababu achana na chani, ila hii ligi ya hapa mzee wangu kwenye vyuma vinavyoshushwa, unaona wajukuu wa mzee Mandela tayari wapo mjini sasa.
Ndio. Wako mjini. Bwana, nataka tutazame Godlisten Muro namna ambavyo Simba usajili wao unavyoshtua Afrika kwa sasa.
Yes.
Ukitazama vizuri unaona kabisa kwanza Simba wameamua kutoka kwenye ile falsafa yao, sijui niseme kwenye yale malengo yao ya mwaka jana. Neno zuri labda malengo ya mwaka jana,
Au tuseme kwenye
project ile kwenye ule mradi wao mwaka jana.
tuite mradi ule kwenye, yani mradi ulivyokuwa ni kama vile taswira imekuwa iko tofauti.
Yes.
Aha.
Ukitazama mradi wao mwaka jana ulikuwa ni vijana zaidi, kutengeneza timu ambayo inaweza kasumbua Afrika hata misimu miwili mitatu huko mbele. Lakini kwa sasa unaona vijana tena kama umeweka kando hivyo, akasema tunawataka watu ambao wanaokuja, ukitazama japokuwa hawajasema, lakini ukitazama unaona mambo yamebadilika hapa. Simba sasa wanaleta watu wa kuwapa matokeo, yani si kusubiri tena, yani inaitwa hii tumechoka masimango.
Yaani hawataki wavulana nyumbani, wanataka wanaume
Watu wanataka wanaume sio wavulana.
wa kutoka saa 7 ya usiku kwenda kupambana na majambazi.
Yes. Kabisa.
Aha.
Mimi nataka nifahamu Godlisten Muro, hiki ambacho kinaendelea na hizi sajili za Simba msimu huu, nini hasa ambacho nakiona ukilinganisha na sajili ambazo zilifanyika msimu kabla ya msimu tunaotarajia kusubiri kuanza mwezi wa 9?
Yes. Yes, lakini Cisco, unajua ukifanya evaluation yako, tathmini ya msimu uliopita, kikosi chao ndio inaweza kuwa kilikuwa kina vijana wengi, au tuseme sio tu vijana, tuseme wachezaji ambao wengi walikuwa hawana uzoefu mkubwa, si ndio?
Ndio. Yeah. Yes.
Sababu hata kama timu wanazotoka walikuwa wachezaji wazuri, lakini timu zenyewe zilikuwa hazishiriki kwenye mashindano makubwa, sivyo?
Kabisa. Yes.
Kwa mfano hawa kina Okejepha, kina Debora. Yes, Okejepha alitoka kama MVP kwa maana ya mchezaji bora, kiungo bora Nigeria ligi yao, lakini bado anaonekana alikuja hapa akaonekana underdog mbele ya wachezaji wengi, sio? Debora alikuwa na wale nani Mutondo, ile Mutondo ya Zambia, lakini haikuwa top club, yani tofauti na angetoka Zesco, Nkana, au sio, Power Dynamo na kadhalika, sio?
Ndio. Yes. Ndio.
Kuna kundi la wachezaji walikuja kama top players kama kina Mutale, kina Mpanzu. Unazungumza kundi la kina Ateba, ni watu ambao kocha aliwapointi mwenyewe akiamini ni top top talents anazozitaka kwenye kikosi.
Kabisa.
Kuna players ambao walikuja pia kama wachezaji wanaoonekana watapata nafasi finyu ya kucheza, lakini wakaibuka vijogoo, mtu kama Braza Kiamza, sio? Hakuna mtu ambaye alimwekea dhamana, lakini kijana kamaliza msimu akiwa chaguo la kwanza la mwalimu.
Yes.
Vipi kuhusu Yusuf Kagoma? Inawezekana unatoka tu Geita umeenda Singida, Singida mara hakucheza karibia miezi 5, lakini kaja Simba ndio kaonekana mwokozi kwenye eneo la kiungo, yeye na Fabrice Ngoma.
Yeah. Fabrice Luamba Ngoma.
Ehe. Sasa leo kuna kundi pia ukumbuke la mabraza pia limeondoka kina Ngoma.
Yes.
Debora pia sio mdogo, sio?
Debora Fernandes Mavambo.
Okejepha pia sio mdogo, limeondoka hilo kundi.
Yeah.
Na kuna tetesi pia inawezekana Ateba pia akaachwa kwenye hili kundi ambalo linasalia.
Ateba Baba Jeni bye bye.
You understand?
Yes.
Mukwala alihitajika na Kaizer, lakini inaonekana mwalimu anaona okay, bora nibaki naye. Dakika za mwisho za msimu alikuwa na wakati mzuri. Sasa kuingia tu kwa Soa kulikuwa kuna kuashiria okay, pale juu mwalimu hawezi kaa na wageni watatu hata siku moja.
Okay.
Sababu Mashaka mwenyewe Valentino inawezekana akatolewa kwa mkopo, sio? Hapo hapo ndani kuna mchezaji wa ndani ambaye yuko Wydad, kwa maana Selemani Abdallah Mwalimu. Kuna asilimia nyingi sana anaweza akajiunga tena na Simba Sports kama mchezaji wa ndani.
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwenye kundi hilo ni kweli ulichokizungumza, kwa maana ya level ya uzoefu ya kuifikisha timu mahala, inawezekana walichukuliwa poa. Lakini sisi kwa mimi nikukumbushe, ni Simba hii hii ambayo inaonekana ilianza project, ilihitaji kufika mechi ya mwisho wa msimu kuamua bingwa dhidi ya Young Africans, kwa maana ya ile mechi ya dabi wanapoteza 2-0.
Ndio. Yeah. Yes.
Ni Simba hii hii iliyocheza fainali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo project ya msimu uliopita ukiitazama haraka haraka na propaganda za football ya Bongo, unaweza ukasema Simba imefeli, na bahati mbaya wameaminishwa mashabiki wa Simba wamefeli, lakini that's not the fact, sio ukweli.
Yeah. Ndio.
Ukweli ni kwamba wakati wanajipambanua kujenga kikosi, ni hao ambao walihitaji mechi ya mwisho kwenda kufanya maajabu, lakini mambo yakawa magumu dhidi ya Yanga iliyokuwa ngumu zaidi.
Ndio. Kabisa.
Ni hao ambao walicheza finali na RS Berkane. Pamoja na yote sarakasi za football unazijua, siasa, zengwe ndani yake, sijui waamuzi. Unajua sometimes hizi teams zinafikia hatua unazihesabu kwenye msimu unakuta kuna mechi 5 6 kati ya 30 za hizi team.
Yeah.
Unakuta da, hii iliambatana na hichi, iliambatana na hichi, mpaka msimu unafungwa unasema kuna baadhi ya mechi bana labda timu haikustahili kushinda, kuna baadhi ya mechi timu ilistahili kushinda, kuna maamuzi yanafanyika na kadhalika.
Ndio.
Hayo huwa hauwezi kuyazungumza mwisho wa msimu kwa sababu tayari matokeo huwa hayabadiliki. Kinachobadilika waga ni adhabu tu, sijui imepanda imeshuka na kadhalika.
Adhabu, yes. Ndio.
Lakini kwa maana tu ya ujenzi wa kikosi, mimi niliona ni timu ambayo ilikuwa na progress nzuri. Lakini nitakukumbusha kitu Cisco, katika ujenzi wa timu yoyote, ukiambiwa timu iko kwenye project ya kuijenga, huwa haimaanishi Cisco ulioanza nao wote niende nao msimu unaofuata.
Sawa. Yeah.
Haimaanishi.
Ndio.
Hata wewe kwenye ujenzi wa nyumba yako umenunua tofali 3000, haimaanishi zote utazitumia kwenye ujenzi wa nyumba moja.
Ndio.
Kuna zile zitasalia zilivunjika, kuna zile zitasalia zilimeguka, hazitaweza kufiti tena kwenye ujenzi.
Ndio.
Utazisogeza pembeni, hata kama ziko 100, ununue zingine 100 mpya zipande kwenye nyumba inayojengwa.
Yes.
Kwa hata Young Africans unaona ilivyokuwa imedorora ile misimu minne ya Simba. Ujenzi wao unaokumbuka vizuri.
Yeah.
Unajua ulianzia kwa kina Sibomana wale, si ndio, kina Gael Bigirimana.
Patrick Sibomana, kina Gael Big, yes.
Achana na Gael alikuja kutoka Newcastle.
Na namfahamu yule mwingine ni Mburundi pia namfahamu vizuri.
Kulikuwa kuna Bigirimana yule Isa, excellent Mburundi, Isa Bigirimana, si ndio?
Yeah. Yes.
Alikuwa Patrick Sibomana.
Patrick Sibomana alikuwa anatumia mguu wa kushoto.
Walikuwa excellent, walikuwa wanamuita PC, si ndio?
Peace, yes.
PS.
Mwamba mmoja hivi white hivi kidogo, hatari kidogo.
Ehe. Walikuwa na Maybin Kalengo, walikuwa na Sadney Urikhob.
Yes.
Sasa ndio ikaonekana project haieleweki.
Ndio.
Msimu uliofuata wakaja kina Mukoko, yeye na Tuisila na Sapong,
Kina, yes, Tonombe Mukoko, Tuisila Kisinda, yes. Wakaja kuongeza nguvu na kina Sapong.
si ndio?
Yeah.
Msimu uliofuata akaja Bangala Aucho,
Sasa ndo hapo wakaja kina Bangala, kina Aucho, wakaja kina Mayele, kina Shabani Juma, wakaja kina Lomalisa, wakaja Kibelenge yule mwingine wa pembeni.
Mayele, Juma Shabani, Lomalisa, sio?
Mfupi bwana hivi, Morocco.
Jesus Ducapel Moloko, si ndio?
Yes.
Sasa unaona project inavyokwenda, Aziz Ki akawa ndani yake humo, Kifei wa moto.
Yes.
Sasa project ilivyo haimaanishi leo hii Young Africans ana tena kina Juma Shabani, tayari ya Okwasi yenyewe kashasahaulika, ambaye alikuja kumpokea Juma.
Hapana. Kabisa.
Kwa hiyo project kutengenezwa huwa si habari ya kuendelea kusalia na wachezaji wengi ulioanza nao project, ila ni kufukia baadhi ya magap ambao kila siku naendelea kuya identify.
Ndio.
Kwa mfano Simba kuna magepu kibao ambao wanatakiwa waendelee kuyafukia.
Yeah.
Wamegundua msimu uliopita moja ya tatizo waliokuwa nalo kubwa si kufunga mabao wala si kutengeneza nafasi, ila ilikuwa ni namna gani wanalinda matokeo yao.
Okay. Ndio.
Unajua Simba wamekosa ubingwa msimu uliopita, wapata sare tatu ambazo wao ndo waliipoteza mechi second half.
Okay.
Mechi ya Azam 2-2 Simba ndo alikuwa anaongoza matokeo ameyashikilia.
Yes, kabisa.
Azam ndo alicome back.
Kabisa.
Mechi ya 2-2 na Coastal pale KMC Stadium, Simba aliongoza 2-0. Wale watoto wamekuja kuchomoa second half. Sio?
Yeah.
Mechi ya Fountain Gate, Simba ka attack mashuti zaidi ya 15, kina Mpanzu amegongesha nguzo, lakini Chasambi shoot pasi yake kwa golikipa wakajifunga.
Yeah.
Kwa hiyo ni mechi tatu ambazo zilipotezwa, ukiziangalia vizuri unasema tathmini ya hii mechi ilipotea kwenye uzembe wa timu yenyewe kwenye kujilinda. Kwa hiyo walikuwa wamedondosha alama 6.
Yes.
Sio kama unaelewa vizuri?
Na kupata vizuri sana Godlisten Muro.
Sio kama unanipata fresh? Kwa hiyo unaweza ukaona unaanza kufukia hayo magap.
Kabisa kabisa.
Ni either kwa kuangalia nitasajili players ambao watakuwa wananihakikishia ushindi mkubwa wa matokeo, hata ikitokea tuna concede mabao, hatuconcede kwenye kiwango ambacho tutaipoteza mechi.
Yeah.
Unajua unaongoza mabao 4 au 5 kwa mfano, au sio? Au 3.
Yeah. Ndio.
Ikitokea hata mpinzani wako akakambaki na goli 1 au 2, bado pointi 3 zako ziko salama, sivyo?
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwenye kesi hiyo kuna wachezaji wengi wameingia wazuri.
Yes.
Eneo la Hua ameletewa watu wawili muhimu sana. Yuko Mohamed Bajaber, one of the best number 10, anaweza akacheza winga, lakini yuko Neo Maema ambaye ndo ameingia jana.
Bajeba. Yeah.
Top top talent kiukweli. Pamoja na kwa michuano ya Chani hii alikuwa anapanda shuka, lakini anabakia yani unapotoka Mamelodi, whether unaanzia nje ama ndani, brother, ni kwamba ulishafanywa scouting mpaka ukaingia Mamelodi, wewe sio kiwango cha kawaida.
Yeah.
Yaani sana leo hii Simba na Yanga zikimscout player hata kama anatoka timu ndogo, ameonyesha katika eneo la juu.
Kabisa.
Kwa hiyo tayari pale kwa Jean Charles Ahoua ambayo ilikuwa kuna wakati mwalimu anamtumia mpaka Mutale, tayari ana wachezaji wawili.
Ndio.
Inawezekana kina Awesu Awesu wakatolewa kwa mkopo. Nilipata story kutoka kwa kiongozi wa ndani wa Simba, wachezaji kama 6-7 wanaweza wakatolewa kwa mkopo ili kuweza kutoa nafasi kwa wachezaji wengine.
Wakatolewa kwa mikopo. Kutafuta changamoto sehemu nyingine, lakini pia wawape nafasi wengine waingie kwenye kikosi.
Yeah. You understand? Kwa hiyo tayari una Mpanzu, Kibu bado wapo kwenye kikosi.
Yeah.
Inawezekana ni eneo lingine la kujenga nguvu ya kikosi. Hapa ndani kwenye eneo la kiungo Ngoma ameondoka. Huna Mavambo, huna Okejepha, lakini Alassane Maodo Kante yuko kwenye kikosi.
Okay.
Yusuf Kagoma yuko kwenye kikosi. Mzamiru ana train na team. Hatujajua next season atakuwa vipi.
Okay.
Lakini eneo hilo nimeliona bado la eneo la kuliboost. Lakini kuna vijana wawili wameingizwa. Kwa hiyo project ya vijana unaweza kuta bado inaendelea.
Yes.
Yuko Morris Abraham ambaye ni kiungo wa juu, weza mshambuliaji ama kwenye namba 8. Lakini yupo Hussein Daudi Semfuko kutoka Coastal.
Hussein Daudi, yeah. Lakini pia hata Musa nani Suleiman Mwalimu naye ni kijana miaka 16.
Of course. 16 hapana bwana. Mzee wangu mchana yote hii. Unanidanganya mchana yote hii?
Suleiman Mwalimu nimesoma pale, amezaliwa 2000 na ngapi Suleiman Mwalimu niliangalia 2005 si 2006 hivi.
16 hapana. 16 unajua ni kijana yuko form 3 shule au form 2. Hapana bwana. Inaweza kuwa kwenye 21, 22 saa. Sasa 2005 mzee wangu si miaka 20 hiyo mzee wangu.
Suleiman Mwalimu bado mdogo.
Au hesabu kidogo ilikuwa kila siku lazima urudi kwenye masahihisho.
Bado mdogo. Bado mdogo bwana Mwalimu. Yaani ndo anatafuta 20 na 18 si 19 hivi. 19 kitu kama hiyo.
Kama Mzize au sio? Au Mzize kamzidi mwaka mmoja.
Amzize kamzidi kama mwaka mmoja si miwili hivi.
Au vipi?
Suleiman Mwalimu mdogo kabisa.
Football ya Bongo naipenda sana. Kwa hiyo basi utaona kwenye kesi hiyo ya kina Morris, ya kina Semfuko, inaweza ikawa ni players ambao watatakiwa wakue kwenye ubora wa Fadlu. Fadlu ana uwezo sana wa ku build ile tunasema ku develop talent, kuweza kufanya ukomavu wa kipaji cha mchezaji na akamtumia vizuri.
Okay. Okay. Ndio.
Huwezi amini Cisco. Achana na kina Kapombe hawa, sijui Chasambi ambayo inasemekana anaweza akabadilishiwa majukumu akawa miongoni mwa backup za Kapombe, kwa sababu Kijiri ameshaondoka, karudi Black Stars.
Akawa mabeki. Ndio.
Inawezekana kuna ile mwalimu anataka kupata ubora wa mchezaji na pia hataki kumpoteza, sio? Kwa hiyo unaweza ukasema ndio, Chasambi, kina Duchu ndio backup za Kapombe. Sijaona usajili mwingine kwa upande wa kulia. Kushoto huku tayari yupo kijana Mligo, sio?
Yeah. Yes.
Yupo pia Nabi Kamara ambaye anaweza akacheza fullback ya kushoto na pia anaweza kucheza kiungo vile vile.
Ndio.
Eneo ambalo kiukweli mimi mpaka sasa nina wasiwasi nalo kwa Simba ni moja, kwa sababu kama inawezekana sajili mbili zikawa zimetimia, ya Yakubu Suleiman goalkeeper wa national team kutoka JKT na Wilson Nangu kutoka JKT, kama zitatimia, kuna namna watatibu ama watajibu swali ambalo najiuliza.
Yes. Yeah. Wilson Nangu.
Simba inaweza kwenda next season ikiwa tu na Karaboue Chamou, Abdurazak Mohamed Hamza pamoja na Rushine Riek.
Hao tu. Sasa kama kweli ndio watakwenda na hao tu, nisiwe muongo, bado kunaweza kukaa kuna shughuli nyingi ya kufanya, kwa sababu wote ni defenders ambao wako slow.
Yeah.
Kuwa slow si dhambi ndani ya kiwanja. Kuwa slow sio shida. Wanatumia sana brain, ila sio nyakati zote utatumia akili.
Kabisa.
Kuna muda watu wanakuja kama cherehani, wana sprint katikati ya kiwanja, wanakuja kwenye hizo corridor, you will have to be fast.
Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo inawezekana kama wanampata Nangu, anaweza asiwe top defender kwenye level ya Afrika, lakini atakuja kuwasaidia, kwa sababu hata kina Jobu nao waliingia hivyo hivyo, kina Baka waliingia hivyo hivyo.
Ndio.
Lakini wakumbuke tu msimu ujao wako hawapo kombe la shirikisho, wako ligi ya mabingwa barani Afrika, ambaye kwenye hatua ya makundi ikitokea wamevuka kwenye ile hatua ya awali dhidi ya ile timu ya Botswana inaitwa Gaborone United, wakaenda hatua ya pili makundi, lazima kwenye zile timu nne mmoja lazima awe ni giant.
La shirikisho wako ligi ya mabingwa. Kabisa. Ndio.
Unafahamu hivyo. Sport zinakuwa nne.
Yes. Yeah.
Kutakuwa kuna poti ya kwanza ya magiant, ya pili ya giant kidogo, ya tatu giant,
Poti ya pili. Alafu Simba na Yanga watakuwa kwenye poti moja ya pili, eh?
you understand? Alafu kuna utampata labda ni mchekea mmoja wapo. Sasa unaweza kukuta kwenye kundi ukawa na giant watatu na mchekea mmoja.
Yeah.
Giant watatu na wewe upo, kwa sababu Simba ni namba 5 barani Afrika kwa mujibu wa ile CAF 5 ya ranking, sivyo?
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana mimi eneo pekee ambalo nalitazama kwa Simba wanapaswa wacheze karata zao vizuri ni hapa kwenye center back.
Ndio.
Kwingine kiukweli mimi sina shida.
Okay.
Labda huko kwa Kapombe unaweza ukaona okay, Kapombe nani anamsaidia? Kama ndio project tunaoisikia kina Chasambi, kila laheri kwao, lakini wanapaswa kutengeneza pia team strong.
Ndio.
Kapombe amecheza msimu mzima wa mashindano mpaka finali ya shirikisho, kaunganisha CHAN, na utatakiwa tena umtumie kwenye ligi, kwenye michuano ya Champions League.
Yeah.
Unapaswa kufanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo binafsi naiona ni timu ambayo kwenye ukuta wake hapa ndipo ambapo patapimwa sana, kuanzia kwenye viungo kwenda juu.
Yes. Ndio.
Simba wana sherehe kubwa, to be honest, mpaka pale kwa Soa wanasherekea mno na watawasha mno, ila hapa kwenye ukuta wanaume wanne hawa hapa watatakiwa kweli wacheze kwa akili nyingi.
Okay.
Fadu nafikiri ni eneo ambalo huenda hata kwenye training za pre-season huenda atakuwa ndio analifanyia kazi kubwa, kwa sababu kuanzia hapa kwa Kagoma kwenda huko watu wanabonyeza button tu mzee, ila kuanzia hapa chini kama button hazibonyezeki lazima ile keyboard ifanyiwe marekebisho kweli kweli.
Yeah. Mimi nikushukuru sana Godlisten Muro kwa uchambuzi mzuri kweli kweli ambao umetukuka.
Asante sana.
Lakini pia nimpongeze nyuma ya kamera kusimama vizuri kweli kweli Pako Mnyama. Mimi naitwa Cisco, sina la ziada, tukutane tena kwenye wakati mwingine ndani ya Data Sports. Kwa heri.